Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia ushuhuda mkubwa sana wa Askofu Benson Idahosa. Askofu Benson Idahosa, Mungu alimtumia kufanya mambo makubwa sana yaliyoacha watu midomo wazi. Kupitia yeye aliweza kuwaponya watu waliokuwa wanaumwa magonjwa mbalimbali, lakini pia aliweza kuwafufua wafu. Mungu aliweka huduma ndani yake, huduma kubwa sana ya uponyaji. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia ushuhuda mzito ambaye aliwahi kufanya Askofu Benson Idahosa wa kumfufua mama yake mzazi aliyekuwa amefariki. Kabla hatujaangalia ushuhuda huu wa Askofu Benson Idahosa, ningependa nikukumbushe, kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe chini ya video hii na kubonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Karibu tujifunze. Askofu Mkuu Benson Idahosa, mama yake alikufa akiwa kwenye huduma. Alikuwa kwenye huduma, alipata safari. Alipokuwa kwenye hiyo safari kwenye huduma, alipata taarifa kuwa mama yake alifariki. Askofu Mkuu Benson Idahosa ambaye aliwafufua wafu kadhaa katika huduma yake, alikuwa Amerika. Walipotuma ujumbe kwamba mama yake amefariki, alisema, mama yangu hawezi kufa kwa sababu Mungu hakuniambia mara ya mwisho. Mama yangu alikuwa mzima. Ikiwa ni lazima Mungu amchukue, hana budi kuniambia. Muweke kwenye kitanda changu, nikirudi nitamwamsha. Tunaona hapa Askofu Benson Idahosa alikuwa kwenye crusade yake huko, alikuwa anafanya huduma. Alipokuwa kwenye huduma kule, watu walimpigia simu wakamwambia ya kwamba mama yake amefariki. Lakini yeye alichojibu aliwaambia mama yake hajafariki kwa sababu Mungu angemjulisha kuwa amefariki. Anasema alipokuwa kwenye maombi hajaonyeshwa taarifa yote ya msiba. Yeye alichokifanya aliwaambia wale watu wamweke mama yake kwenye chumba chake. Wale watu wakamuuliza, unarudi lini? Alisema muda wa siku 10. Wakamwambia atanuka. Lakini Askofu Benson Idahosa akasisitiza wamweke kitandani mwake. Ikiwa atanuka ni chumba changu, mweke hapo. Askofu Benson alisema hivyo. Baada ya watu hao kumwambia kana kwamba Askofu Benson Idahosa baada ya kumpa taarifa ya kuwa mama yake amefariki, lakini Askofu Benson Idahosa alisema wamweke kwenye chumba chake. Lakini wale watu walikuwa wanadai wasema, bwana, akikaa kwenye chumba atanuka. Lakini askofu aliendelea kusema wamweke kwenye chumba chake, hata akinuka ni chumba chake. Kwa hiyo wakamwambia atanuka, lakini yeye Askofu Benson alisisitiza wamweke kitandani mwake. Muujiza wa kwanza, baada ya watu kumbuka walivyomwambia kana kwamba mama yake amefariki, walimuuliza atarudi baada ya siku ngapi? Wale Askofu Benson Idahosa akamwambia atarudi baada ya siku 10 baada ya kumaliza huduma yake. Kitu cha kushangaza kabisa, muujiza wa kwanza kwa siku 10 mwili haukuwa na harufu. Ilikuwa ni muujiza wa kwanza kutokea. Baada ya siku 10 mwili wa mamake ule haukuwa na harufu, lakini rangi yake ilibadilika kutoka nyeusi hadi majivu iliyokufa kabisa kwa siku 10. Askofu mkuu alisema hatarudi hadi amalize crusade yake, amalize huduma yake. Alipomaliza vita vyake alitua katika uwanja wa ndege wa Benini na akasema, nipelekeni nyumbani. Wakampeleka nyumbani. Alipoingia chumbani kwake akasema, mama, nimerudi, simama unipe maji ninywe. Mama yake akasema, mwanangu njoo. Umeona, huu ni ushuhuda wa kwanza kabisa wa Askofu Benson Idahosa aliyoufanya. Askofu Benson Idahosa baada ya kurudi kutoka kwenye huduma, baada ya siku 10 alivyomaliza huduma yake, aliweza kurejea nyumbani nchini kwake. Lakini alipofika pale nchini kwake, walimpeleka moja kwa moja hadi nyumbani. Alipofika pale nyumbani, akamwambia mama, nimerudi, nipe maji ninywe. Mama alichokijibu, mama akasema, mwanangu njoo. Kwa hiyo huu ni ushuhuda ambao Askofu Benson Idahosa aliufanya katika enzi za uhai wake na uliwashangaza watu wengi sana. Kumbuka, mtu ndani ya siku 10 hakuweza ule mwili ulikuwa kutoa harufu, Lakini ulibadilika kutoka rangi nyeusi hadi rangi ya majivu. Maana yake mtu alikuwa hana pumzi kabisa. Kwa hiyo ni ushuhuda ambao aliufanya Askofu Benson Idahosa. Na mimi leo nakwambia kwa nguvu ya ushuhuda huu, chochote kilichokufa katika maisha yako kinarudi kuwa hai katika jina la Yesu Kristo. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana. Unaweza ukashare link ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Tukutane wakati ujao. Asante sana.